Ya habari ya The Standard Group na kampuni ya maziwa ya Dairy Board imeanzisha kampeni kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kunywa maziwa salama kutoka kwa kampuni na wafanyabiashara walioidhinishwa. Wakati wa kampeni hiyo katika kaunti ya Kiambu, kampuni hiyo imewataka wakazi kuhakikisha maziwa wanayonunua na kutumia ni yaliyo na kibandiko cha kuidhinishwa na bodi husika. Inspekta mkuu wa kampuni hiyo Kituli Kitete amewataka Wakenya kuwa waangalifu.
Shigana, pesa shigana, tunapimana, mafala wanapingana na kitu ya maana, swali tu ni moja, shigana, pesa shigana, shigana, pesa shigana, shigana, pesa
Asante sana Nadiku. Umeeleza kama yeye ni muuzaji wa maziwa.
Wale wengine ambao wako na mashini za ATMs watumie maziwa pasteurized ambayo ndio yale maziwa yameidhinishwa kutumiwa na kwa manyumbani. Nawaomba wakulima wote wapeleke maziwa yao kwa dairies ili yale maziwa pale yakuwe yako kwenye mkono salama, kitambo yaende kufika kwa mwananchi, yale maziwa yameidhinishwa.
And we want to tell the Kenyan population that it is important for the sake of our safety and our health to consume milk from licensed outlets, be they processors, be they mini dairies, dispensers, or even milk bars. But so long as they are certified, then we are sure of the kind of milk they are consuming.